Waziri mteule wa ardhi Alice Wahome amebanwa na wabunge kujibu maswali kuhusiana na tuhuma za kuhusika kwake kwenye sakata ya unyakuzi wa ardhi. Aidha, Wahome ametakiwa kueleza atakavyoendelea kushikilia uwaziri wa Wizara ya Ardhi licha ya tofauti yake na Tume ya Ardhi nchini. Stephen Letoo anaarifu kuhusu namna Wahome alivyojitetea kuhusu atakavyonyoosha mambo katika Wizara ya Ardhi iwapo atarejea kazini.
Chairman, I don't know, I need guidance.
Kutoka kijiji cha Muruha, eneo la Kandara, Alice Muthoni Wahome alifika mbele ya kamati ya bunge kupigwa msasa.
I, Alice Muthoni Wahome.
Na baada ya kula kiapo, hapa ndipo mkoko ukaalika maua. Alice Wahome akikumbana ana kwa ana na maswali mazito kuhusu unyakuzi wa ardhi alipokuwa akihudumu kama waziri mwaka jana.
You are aware there have been very many cases of land grabbing around the country. And we've also seen you on TV on some land which was alleged to have been grabbed somewhere in Loresho. And you also know of many other cases that have been brought to your attention or the attention of your office, your former office at the Ministry of Lands, around Windsor and other areas.
Maybe you could ask, why did I think I should go there? I'm taking this fight to the crime scenes, Honorable Speaker.
Nyumba za bei nafuu zikionekana kumnyima Wahome usingizi mbele ya kamati hiyo, huku ushuru tata wa nyumba hizo ukimkaba koo.
What will be the housing plan for the rural people who are also paying this tax and paying this levy for people in towns to enjoy houses and to enjoy jobs? Nobody in my constituency or constituency rural who will enjoy those jobs. Nobody will enjoy housing or those housings.
First entry to the affordable housing program is the 290 constituencies. Every constituency is supposed to be a beneficiary when we roll out fully of 200, a minimum of 210 housing units.
Are you the one I told last time about reading a book of a witness who talked too much?
No, not me.
Migogoro kati ya tume ya ardhi nchini NLC na wizara ya ardhi ikibainika wazi mbele ya kamati iliyoongozwa na Moses Masika Wetangula.
The commission has its own challenges. I think there is, it's right now maybe a bit yeah.
Alice, you say you have no problem with them, then continue to list their problems.
Not, no, not, no, not.
Na kufunga kikao, waziri mteule alitakiwa kuelezea kamati hiyo thamani yake ni shilingi ngapi.
Net worth about 300.
You don't know your wealth of head.
No, not of, it's mine and my husband. So maybe what? 327,650,000.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.